Majira ya asubuhi ndipo treni iliwasili stesheni ya Dodoma baada ya kuvuka eneo la Kigwe, na abiria wenyewe wakashukuru kwa juhudi zilizofanywa.
Pale tumeona tumepita kwa slow sana, kwa hiyo ukarabati unaendelea.
Abiria hao vichwani mwao walikuwa wanawaza watakuwa stesheni hii kwa nusu saa pekee, lakini hali ikabadilika na kujikuta wanaendelea kuwepo hapa hadi majira ya jioni, ndipo wakaanza kupaza sauti kutaka msaada.
Na mnavyoona watoto tangu jana hawajala, tumekuwa njiani mpaka leo hii. Sasa tunafikia hatua mimi mwenyewe kama mzazi nalalamika, watoto wangu, je, nitaweka katika fungu gani?
Mfano kama mimi napakiwa na shilingi 2000 tangu asubuhi sanywa chai hapo, ilikuwa inategemea kwamba itanifikisha wapi? Morogoro.
Huna hela ya kunywa chai, una mtoto mgongoni, una shilingi 2000. Unajua nikishakula hapo saa 8 mpaka mimi nitarejea wapi? Morogoro. Lakini mpaka sasa tuko hapa.
Tukataka kufahamu ni kwa nini sababu ya abiria hawa kushindwa kuondoka tangu wamefika asubuhi, na ndipo mkuu wa stesheni ya Dodoma Festo Mgomapayo anaeleza kwa nini wamechukua hatua ya kuzuia treni isiondoke.
Godegode kuelekea Gulwe, eneo lile limepata shida kutokana na mvua kunyesha sana. Kuna udongo pamoja na mchanga umerundikana kwenye njia ya reli. Kwa hiyo kufuatia hilo tukio, ile njia haipitiki kwa muda kwa sababu si salama kwa kupitisha treni.
Mgomapayo anasema kwa kuwajali abiria wao wameshaanza mpango wa kutafuta usafiri mbadala kwa abiria, na tumeshuhudia basi kubwa moja na madogo mawili kwa ajili ya kazi hiyo.
Makao makuu ya shirika wameamua tena, ili kuondoa adha hii ya hawa abiria kuendelea kuwa hapa, wameamua kwamba tuweze kuwasafirisha abiria wetu kwa mabasi kutokea hapa Dodoma kuelekea Morogoro na Dar es Salaam.
Licha ya safari za gari moshi kurejea kama kawaida, lakini kilio kikubwa cha abiria ni safari hiyo imekuwa ndefu, ambapo hii leo walikuwa wanapaswa wawe jijini Dar es Salaam, lakini mpaka nukta hii wako hapa Dodoma. George Mbara, Azam News, Dodoma.